Mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Tuko ndani ya Konde Music Worldwide HQ Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, na niko na exclusive interview na Ibraah Chinga ambaye hivi karibuni anaenda kupiga show yake nyumbani kwao Mtwara. Ni Ibraah Homecoming kwa mara ya kwanza kabisa since ameingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava akiwa na tour yake. Ni tour tunahitaji Ibraah.
Ibraah Homecoming.
Ibraah Homecoming.
Yeah.
Niache mzee wangu.
Bana, mimi niko vizuri bro.
Uko poa?
Nashukuru Mungu.
Umezoea zoea hali ya Dar es Salaam ya Tanzania sasa.
Mimi ni Mtanzania tu, so
Toka muda mrefu umekaa nje.
kawaida. Yeah.
Okay.
Yeah.
So far Ibraah, kwanza hongera kwanza kwa kuweza kulifikiria hili la Ibraah Homecoming, kwa sababu kuna wasanii wengi wameshafanya, wametoka mikoa mbalimbali, lakini ni wachache ambao wamefanikiwa kufanya haya matamasha ambayo yanarudi nyumbani sehemu ambayo yeye let's say ni origin yake. Hongera sana kwa hilo.
Shukran sana bro. Yeah.
Idea hii mara ya kwanza ilikuwepo ni mwaka huo, mwaka jana ilikuwa,
Ilikuwa ni mwaka jana nakumbuka. Yeah, ilikuwa ni mwaka jana.
lakini ilifeli, right?
Kutokana na mipango ya kampuni wakanambia haiwezi kufanyika sasa hivi. Kwa kuwa naiamini kampuni yangu ni kampuni ambayo sina mashaka nayo. Yes.
Nini haswa ambacho kilikuwa tatizo kwa sababu labda sponsorship au nini? Maana zilibaki mpaka tarehe chache tu mkaja kutangaza show wame cancel.
Ni mipango ya kampuni. Unajua kila kampuni pia ina mipango yake na kuna vitu ukifanya katika kampuni vinakuwa ni vibaya na ukifanya vinaikuza kampuni. Yeah, so mimi naamini kabisa show ambayo ningefanya kipindi kile na sasa hivi itakuwa ni kubwa zaidi. Yes.
Uliumia au ulishukuru pia kwa jiandae vizuri kwanza?
Hapana, sikuumia. Mimi ni mtu ambaye naweza nikasema kila kinachotokea namshukuru Mungu kwa sababu huwezi kujua amekuepusha na nini. Yeah.
Okay. Fans wako wa Mtwara ilikuwaje rahisi? Najua una watu wako kule Ibraah Mtwara ambao wale ni wa karibu, walikuwa na hamu kukuona na nini, uliwatuliza vipi kuhakikisha kwamba tunarudi tena nyumbani na tutafanya jambo kubwa?
Watu waliongea, waliokaongea na wengine waliulizia, lakini ndio ilitokea. Kitu kikishatokea kimeshatokea na sasa hivi imekuwa ni kubwa zaidi. So niombe tu wana Mtwara kwa sababu mimi naamini kabisa mpaka kufika hapa wana Mtwara ndo amenilea, ndo amenifikisha hapa. Bila wana Mtwara sidhani kama ningekuwa hapa nilipofika. Niombe tu support yao, wanipokee kama mtoto wao, kama kijana wao ambao wamenikuza. Narudisha shukrani nyumbani, then after hapo taenda mikoa mingine. Yeah.
So hii tour tunaanzia pale Mtwara, alafu tukitoka pale inakuwa homecoming tena au inakuwa na jina lingine? Maana homecoming maana Mtwara.
Itakuwa na jina lingine.
Lakini mwaka huu huu tunazunguka mikoa tofauti tofauti.
Yes.
Kwa sababu kumekuwa kuna malalamiko kwamba wasanii wa Harmonize hatuwaoni kwenye shows mbalimbali na nini hivi. Sababu kubwa huwa ni watu hawapandi dau au hamtafutwi.
Naweza nikasema hawafikii kiasi ambacho management wanaona kwa sababu wanahitaji, kwa sababu mtu anapo invest kitu chake anahitaji kwamba nitakapokiuza basi nitauza kwa bei fulani, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Ikiwa hivi siwezi kufanya kwa sababu hii ni biashara, muziki ni biashara. Yeah, so naweza nikasema hivyo.
Kuna muda huo unatamani kabisa kwamba let's say uongozi una cancel labda kwa sababu ya amount fulani haijafika, alafu unatamani sana kwenda kuperform ya sehemu. Ishatokea? Au yale maneno ya mtandaoni yanakuumiza kwamba hasa mimi sasa hivi naenda mwaka wa pili kwenye game, sipati shows za kwenda kupiga, japokuwa nanifuata wanakuwa na hela ndogo, lakini natamani kwenda kufurahi na mashabiki zangu.
Unajua ni kitu kimoja, mtu ukiona kazi zako zinaenda ziko vizuri, hauna wasiwasi, hauna, yani hamna pressure. Yani mimi hamna kitu ambacho kinaweza kanipa pressure kwa sababu muziki wangu umeiti. Mtaani watu wanaitika. Muziki uko vizuri, muziki mzuri, muziki watu wanapenda, wanaimba, wanajisnap, wanafanya kila kitu. So itakapofika time itakuwa ni time. Mimi naaminigi sana wakati wa Mwenyezi Mungu. Yeah. Na kitu kikishindikana naamini kwamba hiki alipanga Mwenyezi Mungu kisiwe hivi kwa sababu huenda kulikuwa na kitu kitatokea, siwezi jua.
Tukitoka Mtwara, mkoa gani ambao unatamani ufate?
Mikoa iko mingi, sijajua pendekezo litakuwa ni wapi, lakini sehemu ziko nyingi, nitakuwa nawaonea. Yeah, nitakuwa nawaonea. Maybe Mwanza, Tanga, Arusha, Mbeya. Yes.
Mpaka sasa hivi kuna mikoa ambayo tayari ishakuwa confirmed au ndo ukishamaliza hii show yako ya Mtwara basi mtaanza mipango ya kuzunguka mikoa mingine?
Mikoa mingine washaweka arrangement tayari na tukishatoka ndo tutatangaza mkoa gani unafuata. Lakini kila kitu kiko sawa. Yeah. Yes.
Katika orodha yako ya wasanii ambao umewaalika tumeona kuna Lina, kuna Kili, si ndio yuko pale, Angela yuko pale,
Kuna kaka yetu Chidi.
Chidi yuko pale, si ndio?
Yeah, kuna makabila na Yeah.
Kabila. Okay, turudi kwa Makabila hapa. Ilikuwaje rahisi kumshawishi Makabila kufanya kazi na wewe? Kwa sababu tunafahamu hapo nyuma kidogo walikuwa ni mwanafamilia wa upande ambao kidogo kibiashara mmekuwa na ushindani. Ilikuwaje rahisi kwenu?
Hamna ugumu, sisi wote ni vijana wa Kitanzania, kila mtu anajitafutia riziki kwa upande wake. Yeah, so ilikuwa ni rahisi sana.
Sasa hivi imekuwa shikaji wewe na Dulla Makabila?
Hapana, hatuna ushikaji, lakini mimi naaminiki kwamba kila msanii wa Tanzania ni ndugu yangu kwa sababu wote ni wa Tanzania, tunapigania kitu kimoja.
Okay, basi tulitegemea katika upande wa Singeli basi ungefikiria zaidi, ingeenda kwa Sholo Mwamba ambaye amekuwa ni mwanafamilia wa Konde Gang, yani ni washikaji, si ndio? Hata Harmonize kamshirikisha kwenye albamu yake, lakini ukaenda kupick Dulla Makabila. Why Dulla Makabila kwenye Singeli?
Listi inaendelea. Hatuwezi kwenda kuwafurahisha wanamtwara na wasanii wanne. Yaani lazima kuwe na listi moja ndefu sana. Hapa nafikiria hapa sijui nimtoe msanii gani nje, niwaletee wanamtwara wakafurahi, kwa sababu narudisha fadhila nyumbani. So nyumbani ukienda hutakiwi kwenda kinyonge, unatakiwa uende uonyeshe kwamba bana, mimi leo nimekuja kuwapa burudani ya kutosha. Yeah.
Kwa plani za kuleta msanii kutoka nje pia zipo?
Yes, of course.
Ni lazima katika orodha yako au ni bado bado 50-50?
Tuombe Mwenyezi Mungu inshallah, panapo majaliwa itakuwa vizuri zaidi, kama Mungu atabariki tukapata zaidi msanii itakuwa ni vizuri zaidi.
Tudokeze, ni kutoka Afrika Mashariki au nje ya Afrika Mashariki?
Tuombe tu Mwenyezi Mungu, inategemea. Yeah.
Au pengine katika wale ambao walifanya collab na Ibraah.
Yeah, tusubiri tuone. Yeah.
Katika orodha ya wasanii wako pia tumeona kuna Lina. Lina ilikuwaje naye? Kwa sababu unajua Lina katikati hapa alitokea mambo makubwa sana kati ya Lina na bosi wako Harmonize.
Ukimzungumzia Lina unamzungumzia sister ambaye amekaa kwa muda mrefu kwenye game na amefanya vitu vingi pia. So najua kabisa kwamba Lina akienda Mtwara watu wataenjoy kwa sababu kila mtu anamjua Lina ni nani, Lina ameanza muziki muda gani. So mimi kwangu mimi ni furaha na appreciate kitu ambacho nakifanya, na ni njema zaidi akawa kwenye timu ambayo tumeamua kabisa kwamba tunaenda kuwapa furaha wana Mtwara, tunaenda kuwaburudisha. Yes.
Kuna msanii yote ambaye umetamani kujumuika naye kwenye show hii lakini kuna ugumu wote umeupata?
Hapana.
Haujafikiria kushirikisha pia wasanii wengine kutoka kwenye lebo zingine kubwa, let's say kama WCB, Next Level Music na lebo zingine?
Kama itatokea mtaona, ndio maana nimekuambia kaa karibu na page yangu ya Instagram. So kila siku wanaposti. So kwa sasa hivi maana similiki mimi account sana, wako nayo wakurungwa. Kwa kila siku wataendelea kuposti, wataposti wasanii ambao watakuja. Yes, utawaona.
Mgawanyiko wa tiketi uko vipi Nangwanda, au bado hamjagawa kwamba pia itakuwa kiasi fulani, kawaida itakuwa kiasi fulani?
Bado nafikiria fikiria, unajua ni nyumbani. Nyumbani naweza hata ikawa ni hatujajua, lakini tusubiri tuone.
Okay. Safari ya Mtwara itaunganisha na maandalizi ya albamu yako mpya?
Hapana. Safari ya Mtwara ni safari ya Mtwara na albamu ni albamu. Yeah. Hivyo ni vikubwa sana ambavyo naviheshimu, so haviwezi kuingiliana.
Album ni mwaka huu pia. Mwaka huu album
Yeah, tuombe Mwenyezi Mungu.
inaweza kuwa mwaka huu 2021 au mwakani.
Ni mwaka huu. Yeah.
Ibraah Harmonize ameachia albamu yake mpya na wewe upo mle ndani as tunavyozungumza hivyo. Mle ndani Harmonize kaimba sana Kiingereza mle kwenye album. Imekuinspire kama wewe kama msanii, kwa sababu umesema kwamba albamu yako pia inawezekana tukapata albamu yako mwaka huu, eh? Si ndio?
Yeah, of course imeniinspire na album kwa upande wangu naiona ni album nzuri, album ni kubwa kwa sababu mimi nachoamini muziki ni ujumbe. Ameandika vizuri, ujumbe mzuri. Yes.
Kiingereza nayo una mpango kuwa na ngoma nyingi za Kiingereza kwenye albamu yako au Kiswahili kidogo? Kiingereza kidogo kipa kisogo.
Inategemea. Yeah, inategemea. Ila tukitaka kuimba Kiingereza tutaimba, panapohitajika kuimba Kiingereza, na tukitaka kuimba Kiswahili tutaimba kwa sababu ndio lugha yetu.
Kwenye albamu ya Harmonize ina nyimbo 20. Kwako wimbo gani unaupenda zaidi? Lazima utakuwepo au hata 2 3.
Ziko nyingi, lakini tuanze na ngoma yangu ambayo nimefanya Mdomo. Kwangu mimi naona ndo ni nzuri ni nzuri kwa upande wangu. Yes, naona ni nzuri.
Moment gani ambayo unaikumbuka zaidi kwenye kufanya ule wimbo wa Mdomo?
Moment ambayo naikumbuka. Unajua kufanya kazi na msanii kama alivyo Harmonize inakuwaga kuna changamoto kidogo, kwa sababu ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye ana njia nyingi za kufanya kitu kizuri zaidi. So hicho naweza nikasema ndo kitu ambacho nakikumbuka ambacho kilinifanya nikatulia zaidi na kufikiria zaidi kuandika verse nzuri.
Okay.
Yeah.
Okay, turudi kwenye tour yako ambayo umeenda kuifanya Marekani. Sawa, masuala ya watu kuhudhuria kwenye show tuachane nayo. Nataka ushare nasi kitu gani ambacho leo Ibraah ukikikumbuka unacheka sana kilikutoa ushamba Marekani?
Hapana.
Yaani kwamba ulikuwa unashangaa kwamba jamani mambo ndio kikatoa ushamba, labda let's say mazingira kule kuna kitu fulani unaenda kutaka kukitumia kikuletea changamoto na nini kwa sababu ya teknolojia hapa kwao kidogo iko vizuri zaidi.
Hapana, sikumbuki kama kuna kitu ambacho nilikuwa labda nimekwama, sikumbuki. Labda lugha tu kidogo, lugha tu kidogo, kwa sababu wale wenzetu wanavyoongea wana pronunciation sijui wanahitaji wazungu wenyewe. So wanaongea ni kama unavyoongea Kiswahili. Yeah, so ilikuwa ni ngumu kidogo mpaka mtu anaongea unamsikiliza vizuri anasemaje. Yeah, naweza nikasema hicho, lakini kuhusu vitu vingine hapana, ni kawaida. Yes.
Na ulituahidi kwamba kuna chochote umekifanya kule.
Yeah, of course nimefanya vitu vingi. Yeah, sio kitu kimoja. Nimefanya shows, nimefanya ngoma.
Labo
Yeah.
na wasanii wa Marekani.
Mtaona, sio lazima kila kitu tuseme. Yeah.
Tukirudi nyumbani Ibraah, bado inaonekana kuna mtu kama vile una kinyongo naye Ibraah.
Nani jamani, mimi na kinyongo naye wewe? Mimi sina kinyongo na mtu.
Au unataka tu kucreate hii nasema ni mvutano uliopo, kwa sababu mpaka kwenye wimbo Harmonize ameimba kwenye wimbo wake kwamba mwambieni wanamuita chui, mtapaka sijui chui na nini, asiingilie ugomvi ambao haumuhusu. Na wewe Ibraah tuliona uliingiliaga ugomvi huu baada ya issue yake na Harmonize, Rayvanny na Harmonize, na uliingilia pia katikati pale. Why ni kama vile unataka kulimaliza wewe ile la Rayvanny?
Ifahamike tu kwamba mimi sina chuki na mtu yeyote na sisi wote ni vijana, japokuwa huyo mtu ambaye unamzungumzia amenitangulia, yeye ni mkubwa, alitangulia kuzaliwa pia, kunitangulia katika game, lakini sisi ni vijana na wote lengo letu ni moja, tunajenga mziki wa Tanzania uwe mkubwa zaidi. So kinapotokea kinachotuhusu lazima tukae kama vijana na tukiweke sawa sisi wenyewe vijana huko huko tunakuwekana sawa. Yeah, so ilitokea lakini ni kama ushauri tu. Yes. Yeah.
Bwana, nikutakie all the best kwenye tour yako ambayo unaenda kuianza Mtwara, lakini pia umetuahidi kwamba itazunguka baadhi ya mikoa ya Tanzania. Chochote cha mwisho ambacho unataka kushare na wanafamilia wa Rick Media labda?
Kikubwa ni kwamba naongea na mtu wangu wa nguvu ambaye ananitazama sasa hivi, mimi napendaga kuwaita hivyo. Siku zote huwaga naamini kwamba bila wewe ambaye unanitazama sasa hivi hakuna mziki wa Ibraah, bila wewe hakuna Ibraah. So nahitaji support yako sana kuliko chochote unachokijua, kwa sababu naamini bila wewe hakuna Ibraah. Tarehe 27 na imani itakuwa ni kubwa sana, na kwa wana Mtwara niwaambie tukutane na Ngwanda sijaona pale mwezi wa 11 au tarehe 27, na imani itakuwa ni kubwa sana. Kuna burudani ya kutosha tukiwa na watu wetu Swahili Water na Smart Gin. Wametisha sana, wametutilia mavitu ya kutosha kwa wale wanangu wenye vikali wale, Smart Gin yenu ipo, wapenda maji kama mimi, kutoka na Swahili Water, so big time, enjoy.
Kuna ule nanili yako, tukumbuke kidogo. Rick Media tulivyoenda kipindi kile kule Mtwara kule, tukakutana na ule ex wako.
Hamna siku ni nyumbani lazima kufika.
Tutafika tena kule kwa ex wako kule.
Salimia mama, kuona familia. Sikujua yule mtoto alipatwa na nini, lakini yule ni mtoto
Lakini alisema ni ex wako.
sikujua kwa nini.
Wewe ulikuwa unamfahamu?
Of course namfahamu na ni mtoto wa babu yangu kabisa. Na nilimpigia simu siku ya pili, babu aliniambia nimempiga, nikamwambia usingempiga, labda hakujua alichoongea ni nini. Yeah. Lakini hapana, hawezi kuwa mtu wangu na hakuwa mtu wangu kwa sababu pale alipo ni mtoto. Hata ukiangalia anavyoongea ni mtoto, yani anaonekana ni mtoto. Anasema alikuwa na mimi kwa miaka miwili. Hiyo miaka miwili yeye alikuwaje?
Lakini makoloni yako yapo.
Ricky bana. Wameshaolewa sasa hivi.
Simu haziiti.
Haziwezi kuita, washakuwa na waume zao, wengine wana familia zao.
Au umpeleki sasa shemeji ya wanamtwara ukampeleka kule, Harmonize alimpelekaga Sara kule. Wewe vipi kwa upande wako?
Mimi bado niko single, ndo maana sijapata huyo wa kumpeleka. Nikishapata tayari nitampeleka, watamuona.
Hata rafiki yako aliyekuchora tattoo Ibraah,
Rafiki yangu.
aliyekuchora tattoo shingoni.
Aha, ana familia yake, ana mumewe, ana maisha yake.
Sawa, si rafiki unampeleka.
Sawa, kama atakuwa tayari nitampeleka, lakini Sio vizuri kwa sababu ana familia yake, ana mambo mengine na watu washa connect sana. So italeta maneno mengi sana.
Haina noma, nashukuru sana.
Big time bro.